Welcome guys to Purple Fox TV. Leo nimeamua kuwaletea msanii. Ni msanii yani amekuwa aking'ang'ana na hii life sana. Lakini leo nimehakikisha leo nimempata. Ni msanii ako na talent na hii talent inaweza saidia watu wengine hapo wenye hamna kazi. Msipuuze yani kazi ya mkono yako. Huyu msanii amekuwa akistruggle sana na leo nimemleta, atawatambulisha jina yake na waambie hii kazi anaifanyanga aje. Na hizi vitu ndo aweze kuzicompile pamoja, ni nini hutumia. Karibu sana. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa John Kinyaruko, mimi ni Masai kutoka Narok. Nimeshukuru kuwa na pamoja nanyi kwa kuja kuangalia hii kazi yangu. Enyewe hii kazi yangu imenitoa mbali na nimeanzia mbali, but imekuwa na changamoto mingi, lakini nimeyapitia yote. Kwa hivyo sasa naendelea tu nazo.
Oh, nauliza hii kazi ulikama hapa je na hii idea ya kutengeneza magari? Kwa sababu hii idea yako ni haifanani na zile idea za wale watu wengine. Hii yako unatumia plastic, si ndio? Ulifikiriaje ukakamaje hapo na hii idea ya kutengeneza gari na plastic?
Vile nilianza wakati nilikuwa mtoto mdogo, nilikuwa natumia viazi kutengeneza nazo hizi magari. But si huwa natengeneza gari kama sasa hii, lakini ninachonga tu viazi. Nachonga viazi natoa mfano wa gari fulani, na nikaendelea hivyo, nikaendelea hivyo hadi nikaanza kuingia kwa plastic, nikakuja kujua plastic ni kitu yenye itaweza tengeneza kitu fulani. Nikaanza kukua naunganisha kibuyu ingine na ingine, ikakuwa naona imekuwa kagari. Nikatoka sasa hapo. Sasa vile nilikuwa mtoto tukaanza kusumbuana na mzazi wangu, babangu.
Na mzazi.
Alikuwa anaona nikitengeneza hizi vitu na niko shule, anaona ni mchezo ndio niko nayo, ati ananiambia siwezi soma nikiwa nafanya hii. Ikalete ugomvi yangu kati yangu na baba hadi nikakosa kusoma kufikisha shule mwisho.
Sana nauliza huku maliza shule kabisa. Juu huku ufika form 4 ama ulifika class 8? Ulifika class gani?
Kusoma kama nimesoma sana, nilisoma hadi class 4. Sasa kufikisha class 4 sasa ikakuwa hiyo kitu sasa tunasumbuana sana na mzazi. Juu hii kitu ilikuwa kwa akili yangu sana. Sasa ikakuwa inanisumbua juu hata babangu mzazi hata yeye anakuanga yani engineer hizi wa huyu fundi wa manyumba hizi kubwa kubwa, kwa hivyo ako bado na hiyo damu na bado ni mtu mwenye alikuwa anaweza ukikuta boma yake anatengeneza tu vitu vitu, kwa hivyo ni kama mimi ndio nilichukua hiyo damu yake.
Ni engineer.
Lakini hiyo wakati yeye alikuwa yani mtu mlevi, sasa kwa hivyo tukasumbuana sana, ikakuwa ni vita hadi nikakosa kusoma. Juu chenye mimi nilikuwa nataka sana, mimi kwa maisha yangu nilikuwa natamani kukuwa engineer mkubwa hapa Kenya, nikuje niinue nchi yangu ya Kenya, ni ipatikane hata at least makampuni yenye itaweza tengeneza vitu Kenya, si ati lazima tu ikuwe vitu zinatoka tu nje ya nchi yetu ya Kenya.
Oh.
Sasa nikaanza sasa kutengeneza hizi vitu hivyo. Ni wakati nilitoka huko Narok nikaingia Nairobi, nilisahau kwanza hii kazi kabisa, nikaona sasa yani nikaisahau nikaweka kando miaka kadhaa. Wakati corona ilirudi nikakaa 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 tu kufikiria, ni sina kazi, nyumba na inataka kulipwa, maisha inataka kuendelea, na maisha bila pesa nayo haiwezi.
Haiwezi, eh.
Nikaona nianzishe, nikatengeneza kwanza gari, nilikuwa nataka kutengeneza gari ya aina hii ya Sadandora,
Ya Sadonda hii madri.
hizo madhari.
Eh.
Sasa nikaimiss, nikatengeneza gari aina ya Nyamira.
Tumto.
Nikatengeneza gari aina ya Nyamira, lakini nikaiuza, nikaona ni kitu yenye itaweza nilisha.
Oh, eh.
Mara ya pili nikatengeneza chopa helicopter, juu natengeneza hadi helicopter.
Chopa. Eh.
Nikatengeneza helicopter nikaiuza, nikaona inanisaidia, nikaendelea hivyo. Sasa nikaanza kukua ninatafuta maspares. Sasa vile ujuzi
Inaendelea, eh.
yaani inaenda ikiongezeka, nami sasa ni sasa ndio nazidi kutengeneza kitu kizuri.
Oh, sasa nauliza hiyo madhiri yenye ulitengeneza Uliuza how much ndo uweze kulipa nyumba?
Madhiri hiyo ya kwanza yenye nilitengeneza, nilijaribu kutengeneza ikakuwa gari ingine, niliuza shilingi 200. Na ya ndege nikauza shilingi 200. Nikaona ni kitu yenye itanisaidia, lakini hiyo wakati nilikuwa narokota tu tumavitu, sikuwa natumia, yani tuseme kama hizi miguu, nilikuwa natumia tu vifuniko. Lakini nikuwa huko Umoja nikakuwa ninaona hizi vitu, nikaona hizi ni vitu mzuri yenye itaweza nisaidia kutengeneza hizo vitu, nikakuja nikajaribu, nikapata ni kitu yenye inatengeneza gurudumu mzuri, juu hata ukiangalia vizuri hizo zinakaa tu miguu tu kabisa. Nikafanya hivyo, nikaona hiyo ni mzuri, nikapata nimeuza hiyo gari shilingi 500, nikaona itanisaidia. Nikaendelea tu kuzidi tu kuongeza tu ujuzi pole pole, nikaingia upande wa wiring. Hakuna mwenye amenifunza wiring, lakini mimi mwenyewe nikakaa tu na akili yangu, nikaona hiyo kitu vile inafaa nifanye, nikachukua mabetri nikaunganisha, nikaona hii ni kitu yenye itaweza function, nikajua wiring, lakini hakuna mwenye amenifunza, ni kujifunza tu peke yangu.
Na sasa hukusoma hadi wiring unajua?
Wiring najua kabisa, nafanyia wiring. Tuseme kama example kama hii. Hii inatumia vitu mingi. Iko na charger system hapa. Hapa ni ya kucharge simu. Hapa utacharge simu, hii ni ya kucharge gari yenyewe. Alafu na tena bado inaenda.
Inaenda.
Sasa nikatafuta mbinu yenye nimeunganisha hizi miguu ikuwe ndio inapiga. Kuna mota yenye natumia hapa. Na hii mota ya hutumiwa na magari zingine tule tutoys yenye hubeba watoto.
Hii mota ni kubwa, iko na amperes ngapi? Ama itumia amperes?
Hii haitumii amperes juu hii hubeba ile nini ya watoto. Sasa mimi nilifungua, nikaanza kupanga hizi meno ili uweze kupata nguvu fulani ya kubeba hii uzito. Hata ukijaribu kusikia hii uzito ni kama ya kilo 2.
Na inaenda hii gari?
Hii gari inaenda, hata kama sasa mtataka kuona bado inaenda, iko na radio.
Hebu washa radio tusikie ndo tu isikuwe tunaongea kitu hatuoni.
Na radio inawaka, iko na Bluetooth,
Iko na hadi Bluetooth.
iko na kila kitu.
The Bluetooth device is ready to pair. FM tuner.
Hiyo sasa ni FM. Na kama hapo sasa iko Radio Jambo, utaweza unafinya next, unaweka kenye unataka, radio yenye unataka, inatumia volume, unateremsha vizuri, inatumia battery, ikimaliza moto inachajiwa, iko na USB, memory, Bluetooth na FM. Kisha tena iko na mataa, iko na mataa yote. Ukitaka kuwasha mataa utaweza washa tu mataa kwa design yote ile. Unaona hizi sasa ni mataa za urembo. Usiku zina shine. Ukiona hata ikienda ni kitu yenye ina shine. Halafu na bado kuna hizi kama hii ya mbele hapa. Hii ni ya kumulika, hii iko na mwangaza kubwa na inamulika mbali. Na bado kuna hizi za nyuma kama hizi. Na hizo vitu zote hakuna mwenye ashainiambia ati tukae pahali nikufunze, but ni akili yangu inatumia hii charger ya smartphone, ndio unaweka, unatumia kucharge nayo. Sasa inakuwa sasa kitu mzuri yenye hata mimi nikiuzia mtu anaona ni kitu smart na nahakikisha nimejenga kitu inakuwa strong. Vile mwenye atabuy ataweza nitafutia next day na nitafutie tu mtu mwingine.
Sasa ndo nauliza, kuna wale watu wataona hii video, si ndio? Wanaweza kupata aje ndo uweze kuuza hizi gari zao? Si unaona hizi gari zako ziko high class.
Yes. Kunipata kwa utaweza nipata, nitaweza patia namba yangu ama ni wanitafute kwa Facebook, hata kwa Facebook wataweza pata.
Waambie vile unajiita kwa Facebook.
Kwa Facebook najiita John Engineer. Utaweza nipata hapo kwa Facebook, but bado sijaweka kwa Instagram. But sasa ndio naelekea kuziweka. Juu bado nasema bado sijafika mwisho. Nataka ning'ang'ane nione kama ndaunda kubwa hata mimi.
Sasa pale nje kuna watu wako na talent kaa hii yako, si ndio? Hebu ambia hawa watu wasikufe moyo. Hadi wao wanaweza weza vile hadi wewe si ndio kazi unakulia? Hii ndio kazi anakulia hapo. Kwa hivyo msidharau mawazo mdogo yenye uko nayo. Hebu waambie kitu, John.
Kenye nataka kuambia vijana, sisi tunapenda kujiekelea mizigo yenye si zetu. Juu hakuna haja useme ati hii Kenya hakuna kazi. Na kazi yenyewe Mungu amekuwekea kwa mikono yako. Juu saa hii tuseme kama vijana wengi wanapenda Wanapenda kujiekelea mizigo yenye si yao.
Raha, wanapenda raha.
Unakuta kijana anajiita msanii, mwimbaji, lakini ukijaribu kusikiliza kenye yeye anasema ule kijana ni matusi juu hiyo kitu hana, hayuko ndani yake, lakini bado hajawahi gundua siri ya kitu yake yenye anafaa kufanya. So kenye nataka kuambia ni ujichunguze kwanza, ujiangalie ili ujitambue kwanza, utambue ni nini Mungu alikuwekea kwa mikono yako. Juu Mungu hawezi kukuumba bila kukuwekea chochote kwa mkono yako. Juu kama hii talent yangu kwanza nilinyamasia, na kama mimi ningekuwa kijana mpenda raha singewahi gundua hii siri ya hii kazi yangu.
Sawa.
Lakini saa hii nimegundua juu kuna vile mi nikikaa nafikiria vizuri, situmii, sikuli raha, sipendi raha. Hata raha mi sijawahi hata jua maana ya raha. Mi najua tu nitengeneze yani maono yangu ya kesho.
Maono, ukuwe na maono.
Nikuwe na maono yangu ya kesho ili Mungu aweze kunisaidia.
Sawa, asante. Mmesikia vile John amewaambia. Na hii kazi yake, hii ndo kazi anakulia sana. Kwa hivyo nyinyi mayouth wenye mko hapo nje, muweze kutia bidii kwa kila kazi yenye mnafanya. Alafu msubscribe channel yangu inaitwa Purple Fox TV ndio muweze kuona video mob. Shukran.